Mume ni ishu ya kiroho. Ndio maana wengi wanaishia kwenye level ya wao kupata wanaume na sio mume. Wanaishia kwenye level ya kupata mwanamke na sio mke. Hasa mwanamke sio tafsiri ile ambayo unaichukua, yaani kila mtu ni mwanamke ila si kila mtu ni mke wako. Kila mtu ni mwanaume lakini si kila mtu ni mume wako. Sasa kipengele kiko hivi, kupata mume wako katikati ya wanaume katika roho, kupata mke wako katikati ya wanawake. Ndio maana nikawaambia hata mwanzo wa somo, msijifanye mko rohoni kuliko watumishi wa Mungu. Mwambie tu Mungu. Yaani wewe usikanipenda mimi. Si amesema mimi na yeye ni kufa na kuzikana. Sikasema hivyo. Ila kama wako dhaifu usifanye ile jaribio. Baba kisha anapitisha kwake kila kitu ambacho kinaweza kuja kuwa anguko la ndoa yetu. Usitulinde na mabaya yao zaidi, no. Make sure naona wapi atakuwa na fail huyu jamaa. Nijue udhaifu wake ni nini. Ile ombi wataomba wakomavu tu. Wewe si utaficha kwamba Mungu. Yaani na huo wakati ni wakati hata yeye anajilinda. Hatua za mwenye haki. Na yeye wakati huo hataki kukosea. Hata akiambiwa avae tai anavaa. Bwana, speed governor isiweko kwa roho yake. Nataka kuona yeye halisi ni nani. Nifunulie nijue, kama ni Musa nijue, kama ni Abraham nijue, kama ni Elia nijue. Sasa siku kawaana na yeye akamwambia nenda mlimani kwa siku 120. Nijue. Nijue. Sasa siku mimi namsubiri nyumbani akaniambia leo napiga vyombo, napiga vyombo kanisani. Nijue. Nifunulie hiyo roho niione. Wewe sasa ulikaa mtu wa Mungu mshamba. Baba namfunga macho. Baba kanisani kuna binti namuona anamnyemelea. Baba asimuone akiwa anaabudu. Mwambie tu Mungu, nakuomba Mungu liye hai. Tafadhali hakikisha namuona na huyo.